Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemuka kwenye chama cha ODM wakati ambapo viongozi wa ODM sasa wametishia kujiondoa kwenye muungano wa Broad-Based ambao unajumuisha serikali ya Rais William Ruto ama chama cha UDA na pia chama cha ODM. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi wa ODM wamesema kwamba hawataendelea na mazungumzo tena dhidi ya UDA, wakati ambapo ODM wanasema kwamba UDA wamekuwa wakinyanyasa wabunge wa chama cha ODM na pia kuweza kushinikiza mawaziri wa ODM waweze kujiunga na upande wa UDA, jambo ambalo limeweza kukadhabisha viongozi kama Oburu Oginga, viongozi kama Junet Mohamed, bila kusahau yule ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga. Mtazamaji, jambo hili lilikuwa limezungumziwa hapo awali na pia Wakenya walikuwa wameonya kwamba Rais William Ruto ataweza kuwacheza wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM, lakini hawakusikia. Sasa wameanza kulia na viongozi wengi wa ODM sasa huenda wakapoteza umaarufu hapa nchini Kenya, ikizingatiwa kwamba tayari walikuwa na tamaa nyingi sana ya kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Na sasa mambo yanazidi kuchemka, ambapo sasa Rais William Ruto alikuwa amewaingiza box, lakini Oburu Oginga sasa ameweka wazi kwamba yeye hawezi kubali kufanya kazi na Ruto iwapo Ruto hataweza kuheshimu chama cha ODM, ambapo Ruto alikuja na mbinu ya zoning, jambo ambalo limeweza kuwakera wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM hasa kutoka eneo la Nyanza. Na sasa mambo yamezidi kuchemka, ambapo viongozi kama kina Gladys Wanga wamejipata kona mbaya, lakini kuna wachanganuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba iwapo Raila angekuwepo pale basi ingekuwa rahisi kuweza kumcontrol Rais William Ruto, lakini kwa sasa ni vigumu sana viongozi wa ODM kuweza kumsumbua Rais William Ruto, wengi wakisema kwamba tayari chama cha ODM kimeweza kukufa na kwa hivyo hakuna ODM tena, wengi wakisema kwamba saizi ni ODM ndio anahitaji Ruto wala sio Ruto ambaye anahitaji chama cha ODM. Je, kwa maoni yako unafikiria kwamba ODM imeweza kukufa ama unahisi kwamba bado ODM iko na nguvu? Na je, unafikiria kwamba kina Oburu Oginga tayari watajiondoa kwenye chama cha ODM? Na je, ama wataweza kujiondoa kwenye serikali ya Rais William Ruto? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na story hii? La msingi hakikisha